Taratibu za force account zinajulikana, kila mtu anazijua. Huyu afisa manunuzi nadhani amesoma vizuri local content, si ndio? Afisa manunuzi, kuna local content namna gani ya implementation ya force account, sawa sawa, unaifahamu vyema, si ndio? Na wewe upo kwenye kamati hiyo ambayo iliamua hapa sasa kazi zote atafanya mtu mmoja, sawa, si ndio? Umo humo ndani. Kwa hiyo kuanzia leo nyinyi, hiyo wewe pamoja na hao wenzako kwenye hiyo kamati hiyo iliyoamua kwamba haya majengo yatafanyika na mtu mmoja, mnasimama kwanza kazi. Mtu wa TAKUKURU yuko wapi? Kamanda, sogea huko. Wewe utashirikiana na kamanda wa TAKUKURU, sawa? Wa kule Kibaha, sijui mimi wengine wako wapi, naambia wengine sijui kama wako likizo, sogea huko kakangu. Umeelewa? Hawa jamaa mtatufanyia uchunguzi, lakini kwa sasa hivi kwanza hawa wapumzike kazi. Nadhani hii kazi walipewa kwa uaminifu na uadilifu mkubwa sana, lakini wao walishindwa kuamua kitu gani cha kufanya. Sasa hatuwezi kwenda kwa utaratibu huu, watu watatu, watu saba wanakaa wana paralyze hii project ya serikali. Hakiwezekani hiko kitu. Umeona hapa Urassa amepewa majengo yote 16 na hana capacity ya kujenga majengo 16, kila mtu ameona. Kuna majengo mpaka leo yako katika hatua ya msingi, zege jamvi halijamwagwa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini vile vile kwa kanuni na taratibu zile za force account hairuhusu. Kwa hiyo habari ya Urassa, ana majengo mengine kule Mafia hajamaliza. Kwa hiyo usishangae hapa na kazi nyingine Tanga na kazi nyingine Morogoro, haiwezekani iko kitu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi habari ya Urassa hapa kufanya kazi kwenye site hii haipo. Lazima utaratibu ufanyike, watafutwe mafundi wengine wa kuhakikisha tunaendelea na hii kazi, na watu wamo walioomba. Tuna orodha ya watu chungu nzima hapa wameomba hizi kazi, hamkuwapa, mkageuka mkenda kumpa mtu mmoja. Haiwezekani, hatuwezi kufanya utaratibu huo hata siku moja. Kwa hiyo Urassa hapa site hataki, kwanza hayupo site. Kwa hiyo tendo la kutokuwepo site, kazi zimesimama site kwa sababu ya mtu mmoja, haiwezekani. Kwa hiyo Urassa kwenye site hii, huyu Urasi kwenye site hii, kazi hapa itakuwa imeishia hapa. Ni lazima watafutwe mafundi wengine, na orodha ya mafundi tunao. Nimeshasema kwamba tulifanya short listing. Twende kwenye ile short listing tukateue mafundi pale waendelee na kazi hapa. Kazi hii, lengo la serikali ni nzuri kabisa. Tuna vijana ambao wanamaliza darasa la saba wengi tu, na nyinyi mnafahamu. Tuna vijana ambao wanamaliza form 4 wengi tu, na nyinyi mnafahamu. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunajenga vyuo hivi, wale ambao hawajapata fursa ya kuendelea na elimu ya kidato cha kwanza mpaka cha nne wanakuwa absorbed kwenye ufundi. Wale ambao wameshindwa kuendelea na kidato cha tano na kidato cha tano na cha sita wanakuwa absorbed kwenye ufundi. Lakini kama mnavyofahamu, nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda, uchumi ambao utahitaji skills, uchumi ambao utahitaji labor wa kutumika katika viwanda. Mahala gani wanapikwa hao vijana? Wanapikwa kwenye vyuo hivi vya VETA. Kwa hiyo serikali ina mpango mkakati, lakini mnafahamu katika dira yetu ya maendeleo ya 15 25 wapi tunakotaka kwenda, ni lazima tufike hapo. Sasa kwa utaratibu huu hatuwezi kufika kwa sababu ya watu wawili watatu kutuparalyze, iko kitu hakivumiliki. Kwa hiyo hili ni lazima lisimamiwe. Mkurugenzi, maagizo yetu na maamuzi yetu ni hayo, sawa? Hii kamati haitufai, haitusaidii, sawa? Lakini na huyu msimamizi wa hapa site yuko wapi yule bwana?
Niko hapa.
Na wewe njoo. Wewe bwana utusaidie hapa site. Sawa? Utusaidie hapa site kwa sababu nime request document hapa, hamfuati utaratibu wa site. Wewe ni mtumishi wa umma?
Ndio, mwajiri wa VETA.
Mwajiriwa wa VETA naye unasimama. Sawa? Mkurugenzi hapo unaleta mtu mwingine competent person hapa. Hii site ni kubwa. Na sio hapa pa kuleta mtu mmoja hapa. Haya mablock, hii kazi ingegawanywa katika lots, ingegawanywa katika blocks, akapewa supervisor mmoja kila block. Na ikawa na arrangement yake separately. Huwezi kumwachia huyu bwana mmoja anazunguka hapa pote hapa na fundi vile vile mmoja, haiwezekani. Na huyu kabisa incapable, unamuona. Hata katika jengo pale unaona kabisa ile schedule ya kazi kwamba kesho utafanya vitu gani hapa. Hana hata kitu kimoja ambacho ameshakipanga so far. Tumekwenda kule kwenye jengo ambalo linatakiwa limwagwe zege. Arrangement gani imeshafanyika sasa hivi? Hakuna kitu chochote. Kwa ile proper administration ya site administration ya hapa haipo. Kwa hiyo wewe mzee unasimama. Hatutaki kukuona hapa site. Umetuharibia site, umesimamia vibaya site hii haikwenda sawa sawa.
Na hujaripoti vitu ambavyo vinafanyika huku vizuri ili watu wakapata kufanya maamuzi. Lakini zile procedure, taratibu zile za site hapa hazifuatwi.
Hakuna ambacho sitoripoti, hata taarifa zangu za kila mwezi zipo mwisho.
Ndio ile leo hapa limefika mwisho. Mkurugenzi atafute mtu mwingine wa kusimamia, tena sio mmoja. Kwenye site hizi wanatakiwa zaidi ya mtu mmoja kuja kufanya hii kazi, kusimamia hii rasilimali fedha ya Watanzania walipa kodi. Ni lazima tuwe makini kwenye hili, tubadilike ndugu zanguni, tubadilike. Huu wakati sio ule tena, tusifanye kazi kwa mazoea. Naomba ndugu zanguni tubadilike sana katika kipindi hiki. Hatuwezi tena kufanya masiara na pesa za walipa kodi. Ni lazima value for money ionekane, lakini ni unasimama. Hatutaki kukuona hapa site. Umetuharibia site, umesimamia vibaya site hii, haikwenda sawa sawa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.